Taarifa muhimu kuhusiana na Pascal Cassian. Kwanza kabisa, asanteni sana wote mliotoa fedha zenu na mlio tayari kujitoa kwa namna yoyote kwa matibabu ya Pascal. Hii imeonyesha mmetambua moyo wake, kujitoa kwake, alikojitoa juu ya kanisa la Mungu, lakini pia alikojitoa juu ya taifa lake. Asanteni sana sana sana. Nina hakika kabisa kwamba watu wengi, na hata nimeona mtu ambaye alikuwa anasambaza clip, nadhani ni TikTok, kwamba jamani, naomba hii clip afikishiwe Pascal Cassian, kwamba kuna watu wanaosema wanataka tu kujua anataka kutibiwa nchi gani, ili na inatakiwa kiasi gani, wako tayari kugharamika. Hiyo ni ishara ya umuhimu na faida ambayo wameiona kwa maisha ya Pascal Cassian au mwili wa Kristo kwa ujumla. Nimetoa klipu hii kwa sababu nimejua inawezekana kabisa baadhi ya watu wanaweza kusema kwa kweli ukikuta na kukuta utajipambania. Mbona Mbarikiwa anapambaniaga watu wengi sana, na juzi kati hapa tumemwona akiwa na Pascal Cassian, lakini kwa hili kaacha anajipambania mwenyewe, hatoi updates zozote kuhusiana na Pascal Cassian. Nikuongezee jambo lingine usiyefahamu ni kwamba tulipoonana Pascal Cassian ni mimi niliyemtafuta. Sababu za kumtafuta moja nitaziweka hadharani, zingine sitaziweka hadharani. Lakini nataka ufahamu wakati ule ni wakati nilimtafuta binti mmoja anaitwa Maria Martha, pastor mchungaji Maria Martha. Ni wakati huo nilionana pia na Magembe. Ni wakati huo nilionana pia na mtoto wa Moses Clora na kufika kwa mzee Clora. Kwa ni vema ujue kwamba kulikuwa na sababu maalum, kulikuwa na kitu nilikuwa ninakifanya kwa watu hao ambao kuna namna fulani wamethubutu katika mambo yanayohusiana na imani. Moja ya kitu ambacho niliongea na Pascal, nilimwambia Pascal, nadhani una watu ambao wanaweza kusimama na wewe, lakini kwenye mambo yanayo ya kichungaji, kama itakosekana mchungaji wa nia yako, wa moyo wako, ambaye unaweza ukawa na uhakika naye kabisa juu ya huduma fulani, sio kuwa mlezi, sio kuwa mchungaji wako, juu ya huduma fulani ya kichungaji ama mahali fulani unapokuwa peke yako kabisa, huna anayeweza kusimama na wewe. Nilimwambia kwamba mimi nitasimama na wewe kwenye kipindi ambacho hakuna anayeweza kusimama na wewe, kwa sababu mwisho wa siku mtu si usahihi wa kila kitu anachokifanya, ni nia inayomsukuma kufanya anayoyafanya na bidii na juhudi alionayo. Kwa hiyo kwamba kuna mambo hukubaliani na Mbarikiwa au Mbarikiwa kubaliani na Pascal, hayo sio kikwazo, sio mpaka wa kuona umuhimu wako. Kwa hiyo nilimwambia kwamba mimi ni kweli dhaifu sana, nimepigizwa kwa kila namna na kila anayetaka kunipigiza unipigiza kwa kila anayotaka, lakini walau nimetengeneza mizizi inayoweza kuendelea hata mimi, hata kisiki kinapokuwa kinakauka, mizizi inaweza ikawa inaendelea na kisiki kikaota tena. Lakini pia mimi kuna watu wanaweza wakasimama pamoja na mimi kwa niaba yangu ninapokuwa siwezi kuzungumza, wakazungumza kile kile ambacho ningeweza kuzungumza. Inawezekana mtu mmoja asikae kabisa, asikave kabisa uwezo wangu wa kuzungumza, lakini kwa sababu watazungumza wengi, kwa namna tofauti. Maana ya kile ambacho ningeweza kuzungumza itaonekana kupitia namna mbalimbali za huyu atakayeimba wimbo huu, atakayeongea kwa sura hii, atakayefanya hiki. Kwa hiyo nikamwambia mimi tayari hii nikwambie tu kwamba hata mzee Magembe nimwambia wewe una watu wengi wengi sana, lakini na thubutu kukwambia siku likitokea jambo tu, jambo kabisa, watu ulionao ni wepesi, ni rahisi sana kukuacha peke yako. Naye nimwambia kwamba mimi nadhani wote mnafahamu kwamba mimi nina watu wanaweza kusimama kwa sauti yangu, kwa nia yangu, kwa uwezo wangu, hata kama sio mtu mmoja. Narudia hapa uelewe sana, hata kama sio mtu mmoja anayeweza kusimama kwa nguvu ile ninayoweza kusimama nayo, lakini mimi nimeandaa kanisa na wanaendelea kukua, wanaoweza kufanya kimojawapo kati ya vile ninavyofanya, na hicho kitaunda umaana wa kile ambacho ningeweza kusema mimi mwenyewe ingekuwa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nisema kwenye maeneo kama hayo, kwa uthubutu huu uliojaribu, bila kujalisha tofauti, kupingana kwingine, kukosoana kwingine, lakini kuna sehemu mimi naweza kusimama na wewe pale itakapohitaji mtu wa kusimama na wewe wakati hakuna anaweza kujitokeza. Kwa hiyo sasa nimesema hili kwa sababu kuna watu ambao Mbarikiwa, mbona anaye, mbona Pascal anajipambania tu? Hapana, naomba ufahamu. Kuna namba ambazo tulizipata na baadhi zilikuwa zinaonyesha hata message zinafika za WhatsApp na za kawaida. Tumejaribu kumtafuta Pascal Cassian, haja respond, hajajibu chochote. Sasa kwa kuwa anapost vitu mitandaoni, na hisi atakiona hiki. Sasa kwanza mfahamu kwamba tumejaribu, watu wengine mfahamu tumejaribu kutaka kumuonyesha Pascal Cassian achukua hatua gani kwa sababu yoyote ya taarifa anazozitoa hatujampata, lakini kwa sababu anaendelea kutoa taarifa hizo, nimetoa hii taarifa kwa sababu kama moja mbili hivi. Ya kwanza, mjue hayuko peke yake. Hayuko peke yake, tupo tuliojaribu kutoa namna anazoweza akafanya kwa sababu yoyote ya utoaji wake wa taarifa hizo. Lakini pia tulitamani, sababu ya pili, tulitamani kumuonyesha pa kupita kulingana na hiyo changamoto alionayo, kumuonyesha pa kupita. Mimi licha ya kupigizwa kote mnakojua napigizwa na upweke wote mnaojua niko peke yangu, lakini kuna mahala nimesolve mambo fulani kwenye maisha yangu. Mimi nisingekuwa hai, nimesolve kwa namna ambayo nina hakika mtu yoyote nikimdirect njia hiyo anaweza akasolve kwa tatizo lolote linalompelekea Pascal atoe taarifa hiyo. Yeye atanielewa. Yeye atanielewa. Nimetaka tukrie hivi vitu ili tuende tuwe na solve hili jambo kwa uelewa mmoja, lakini nina ushauri kwake au kwa mtu yoyote uliye jirani naye. Moja, napenda sana yeyote uliye jirani naye, Pascal mwenyewe, tafadhali atafute mtu wa moyo wake anayeweza kuzungumza kwa nia, kwa nguvu au kwa nia yake, kwa makusudi aliyonayo, mtu ambaye walau watu wanaweza wakawa wanazungumza naye kwa niaba yake. Itokee awepo mtu anayeonekana anamwamini katika utumishi na uhubiri, ambao utakuwa unajua pengine mwenye nia sahihi ni wewe tu, nadhani kutakuwa na mapungufu. Sasa ukisema ni wewe tu, pengine ukawa una uhitaji tu na pesa za watu, pesa zenyewe unaziamini salama, lakini watu wenyewe wote hakuna aliye salama. Nadhani kuna tatizo la kiuelewa. Tafadhali, kuna mambo hufika ambapo watu watashindwa la kuzungumza, wakiulizwa, pengine anajitokeza mtu sasa kama Mbarikiwa hapa, jitokeza, kwa hiyo Mbarikiwa Pascal mwenyewe wakauliza maswali fulani, wanasema hapana, sijui chochote, lakini naomba tu tubebe huo mzigo. Watu wanaweza kushindwa kubeba huo mzigo. Ni vizuri awepo mtu ambaye anaweza akawa anatoa taarifa fulani au anaonekana yuko pamoja naye, hawezi kutoa taarifa fulani, lakini kuna anayoyajua na watu wanajua, kuna anayejua kuhusiana na kila kitu kinachoendelea juu ya Pascal Cassian. Ninaongea kwa sababu kuna wakati milango hufunga. Hebu fahamu kama hivi, alisema kwangu ndio kwamba hakuna anayefahamu anapoishi, na hata vijana wangu walipokwenda ili waonane naye kwa kitu fulani alichokuwa anafanya, alikutana nao njiani tu. Hakuna anayefahamu anapoishi, pengine ndugu zake tu. Sasa ndugu zake sijui kama wanaweza wakapambana mapambano ya kiroho ya mtu anayegusa mambo kama Cassian. Hayo mambo ni ya jeshi, ilitakiwa jeshi lenyewe la mbinguni la Mungu liwe linashughulika nayo. Sasa mimi sitaki niwe mimi ambaye ndo mtu msiri wake au mtu wa uhakika kwake. Hapana, kwanza sina muda huo. Mimi nisema wakishindwa watu wa nia yake, akajikuta yuko peke yake, ajue mimi nitakuwepo. Nimetoa hivi kwa sababu sijaona wa nia yake yoyote anayetoa, anayeonyesha pengine anajua Pascal hali aliyonayo, hawezi kusema chochote, lakini wala watu wanajua kuna mtu anayejua. Najua wapo wanayojua anapoishi. Sasa jambo la pili, ushauri wa pili, ushauri wa kwanza, awe na mtu wa nia yake. Nimeona umaana, kuna mahali hutajipigania, lakini utakapokuwa unapiganiwa, upiganiwe na watu wanaokufahamu, walio na ushiriki, walio na mwingiliano na wewe, au waliokuwa na mwingiliano na wewe kwa nia moja. Acha namna ya ufanyaji wa mambo, lakini walao nia moja. Ushauri wa pili, atambue kuwa kila kitu kina majibu ama kina njia ya kusolve. Yaani tukio lolote lina njia za kulikabili kwa kutumia watu hawa hawa waliopo. Nasema hivi, kuna kitu ambacho nimehisi katika utoaji wa hizi taarifa kwamba inawezekana kusudi la kutoa taarifa kwa sura hii ni hii na hii. Yeye akinipigia naweza nikamwambia kwamba ama kusudi lako la kutoa taarifa kwa sura hii kwa nyuma ya kamera, au mbele ya kamera, inawezekana kusudi lako ni hili na hili. Ushauri wa mwisho hapa, narudi tena kwenye hiyo ya pili. Ushauri wa mwisho ni kwamba the end of the day, ili aendelee kutoa imani kwa watu, hali yoyote anayokuwa nayo, hata kama ni ngumu, ila anajikaza, awe mbele ya kamera. Maisha yanahitaji watu kwa siku nyingi tutakazokuwa hai au siku chache tutakazokuwa na hali ngumu. Hatutoi taarifa yoyote yakiwa hayo mambo yatasoviwa kimya kimya. Alimadamu naitoa, itoe iwe kamili. Mimi nimeambia hata hapa katikati nimekuwa acha hizi ambazo nilikuwa natoa sio habari ya kama kukupewa sumu. Acha hizo. Nimepitia hali ambayo staili ilivyosoviwa kimya kimya. Siku nikija kuizungumza watu mtafahamu jambo fulani kwamba ise hivi nguvu ambayo ilikuja kuhusika kwenye eneo hili kwa Mbarikiwa, kwa nini haikuhusika kule nyuma? Huyu mtu angekuwa salama. Sasa nimefahamu kwamba kila kitu kina njia za kukisolve, kikisolviwa na watu walio field, watu ambao wako kwenye nia uliopo. Nimekwambia mimi staili ambayo kimoja wapo hapa kilisolviwa, rudi huko nyuma utazikuta kama siku 3 5 sikuonekana na ubiri moja kwa moja kanisani.
Sikuonekana ubiri moja kwa moja popote pale. Popote utafahamu lilikuwepo tukio fulani gumu sana. Gumu sana. Sasa palikuwa na watu wa nia yangu walilisolve, walilibeba kwa uzito. Wananchi, nitakuja kusema wakati fulani kama Mungu atanipa neema na uhai, ndio mtakuja kufahamu kwamba kweli ulikuwa uzito. Hapo sikuwa na sababu ya kutoa taarifa hadharani kwa sababu lingesolviwa, lakini unapotoa taarifa hadharani hakikisha unakuwa dhahiri, unakuwa mbele ya kamera, hata kama unajikaza unakuwa mbele ya kamera. Lakini jambo kubwa ambalo nataka nizungumze hapa kwenye hii pointi ya pili, ushauri wa pili, ni kwamba atambue kitu chochote kinachopelekea atoe taarifa hizi kina majibu yake ndani ya nchi hapa hapa na nje ya nchi, kwa sababu kuna watu wamesema atoe, anataka kwenda. Niliona hiyo clip na nahisi hata kama sivyo, tukisema tupambanie kabisa, pana kiasi fulani cha fedha zinatakiwa kwenda nchi fulani na hisi zitapatikana. Lakini vizuri pia watu wanapata mrejesho. Wamepata mrejesho, zimetosha hazijatosha. Ikiwa ni karibu kila wakati, jamani changieni, pana shida hii, changieni, pana shida hii, na hisi sio haina afya sana. Nasikitika kwamba inawezekana kwamba tukasema sasa mnadhalilishana, mnaambiana mitandaoni. Unisamehe sana Pasco na mtu mwingine yeyote. Nataka nikujulishe kwamba nimetaka tukrie kwamba huyu hakuna anayesimama naye, tumejaribu, na nadhani nimeona na watu wengine wanasema kwamba lakini mbona namba zote hapatikani, hata zile namba zinapokea tu fedha lakini hazijibu message yoyote na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo nimetaka tu tuweke vizuri, lakini tutoe na ushauri kamili, kwa sababu inawezekana pengine njia ya yeye kupokea ushauri ni rusha mtandaoni, waone watu wengine, na yeye pia anaweza akaona kwa njia hiyo, kwa sababu njia zote tumejaribu kutumia na tumetaka kuclear watu wasije wakasema hakuna aliyejaribu sasa kujitoa kwa hali na mali. Kama ni masuala ya kutuma fedha, si nyingi, ni kidogo tumetuma, lakini tulipoituma ikafika, tukatuma na message kwamba kwa kupokea hii pesa naomba sasa tuwasiliane ili tujue nini kifanyike. Kwa hiyo sijui sasa, lakini atambue kila kitu kina majibu. Sitaki kufafanua vingi. Yeyote uliye karibu naye, yeyote unaweza kumfikia, akiona klipu hii ajue lina majibu. Mimi mbona ni kama mote humo nimepita. Mote, nasema mote. Mote na ambamo anaweza kawa anasema hapana, hii nikiweka wazi pengine kwamba nia ni hii na ugonjwa uko kwenye hali au shida iko kwenye sura kama hii. Nje na hapo kuna vitu tunaelewa, lakini naamini kwa mfano wale kijana kama kale katoto kanjeni kaliko kwa Mwanza, inawezekana kabisa kanapopata hizi jumbe shetani wake anakapa moyo sana kwamba niliyaona haya. Niliona. Uliyaona. Kuona mambo mabaya juu ya mtu mwenye nia njema ni rahisi sana kutimia. Hebu tuone na waliotekwa wamewekwa wapi? Nani anayewateka? Tuone au tuwekee wazi. Kale katoto kale kanisa niliona, namuona Pasco yuko shimoni, yuko shimoni, yuko shimoni. Hey. Tuone na waliotekwa sasa wako wapi? Ndugu zao wanajibu. Tuone wanaowateka ni akina nani, tuwekee wazi hapa. Cha ujinga tu. Shimoni, shimoni, shimoni. Waovu humvizia mwenye haki, watafute njia ya kumfisha. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mwema anatafutwa kuuawa. Hata Kayafa alitabiri kuuawa kwa watu wema. Kuuawa kwa Yesu, afa mmoja afe kwa ajili ya wengi.
Na Biblia inasema alitabiri, kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu, alitabiri, mekazia, alitabiri. Yesu naye sema sawa, nitakufa, nitauawa, mtaniua. Sio ushindi kivile ukishatabiri mtu mwema kupata madhara na akafa. Kufa kwenyewe ukifuatilia pana mkono wa mtu aliyegeuka shetani, na huyo mtu kuna namna fulani anaelewa sana kaunabii kako ako, kwa sababu anajua anakatumia kama propaganda, ama sivyo mna mapatano kabisa. Sasa vinabii vyenyewe unakuta unakisoma kinaonyesha, unakikumbuka, ni agizo umepewa sana na Mungu. Mungu gani wewe wenyewe vitoto nyie? Sasa nimetaka niweke vizuri kwa sababu vitoto kama hivi nadhani hapa kiko kwenye sherehe kubwa sana, vitatumia nafasi hii kukusanyia watu kwamba mimi ni nabii mzuri na tabirigi yanatimia. Si mnamsikia huyo Pasco, nilishaona. Nimetaka niweke vizuri haya. Bila shaka naweza nikarudi nikiona kuna kitu nilikiacha sikukichambua, lakini kama kuna namna tunaweza kuwasiliana na Pasco ama nikapata update yoyote nitawajulisha. Kama sivyo basi fahamu kusudi sio kushambuliana jeshi wenyewe kwa wenyewe, jeshi la mbinguni. Nia na madhumuni ni kwamba jamii mjue tunajali, tumejaribu kujali. Nimeongea mengi ambayo unaweza usinielewe, rudia kusikiliza. Nimeongea mengi. Anyway, asante. Ni hayo tu. Amen.